TBC1, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Oscar Urasa. Ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea hii leo kwa kuchezwa mchezo mmoja ambapo Azam FC wakiwa kwenye dimba lao la nyumbani la Azam Complex wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wanankurunkumbi Kagera Sugar. Goli pekee la Azam na la ushindi katika mchezo huu limepachikwa kimiani na mshambuliaji Mbaraka Yusuf katika dakika ya 43. Kwa matokeo hayo, Azam wanakamata usukani wa ligi hii wakifikisha jumla ya alama 7 katika michezo mitatu waliocheza, huku Wanankurunkumbi wakiburuza mkia wakiwa hawana alama yoyote katika michezo mitatu waliocheza hadi sasa. Ligi hiyo itaendelea tena hapo kesho kwa michezo mitano kuchezwa, ambapo katamiwa wa Mtibwa atakuwa nyumbani Manungu kuwakaribisha Mbao FC ya jijini Mwanza. Mafando wa Tanzania Prisons wenyewe watawaalika Wanakuchele Ndanda FC ya Mtwara kwenye dimba la Sokoine. Stand United watakuwa kwenye dimba la Kambarage mjini Shinyanga kuvaana na wenyeji Singida United. Wanajeshi wa Ruvu Shooting Stars wenyewe wamesafiri hadi kwenye dimba la Samora mjini Iringa kumenyana na wenyeji Wanapaluhengo Lipuli FC, huku bingwa mtetezi Yanga akishuka katika dimba la Majimaji pale mjini Songea kukipiga dhidi ya Wanalizombe Majimaji FC katika mchezo ambao utatangazwa mubashara kupitia TBC Taifa kuanzia saa 10 alasiri, kama anavyotujuza mwandishi wetu Hamza Mashore kutoka mkoani Ruvuma.
Kuelekea mchezo wa Majimaji na Yanga unaotarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Majimaji, nimepata nafasi ya kuzungumza na kocha wa Majimaji Habibu Kondo ambaye anasema Yanga lazima aache pointi 3.
Tumejitayarisha kwa ajili ya kupata pointi 3 kwenye sababu mechi ya kwanza tulipoteza, mechi ya pili tukapata sare. Kwa hiyo kinachofuata mechi ya tatu ni kupata matokeo.
Wakicheza kama vile walivyocheza dhidi ya Njombe Mji, wajiandae kisaikolojia, maana watatoka nalia, maana hakuna namna.
Naye msemaji wa klabu ya Yanga Dismas Teni anasema hakuja kununua mahindi bali amekuja kuchukua pointi 3 tu